Leo tutaangalia namna ya kutengeneza akaunti zaidi ya moja kwenye kompyuta moja. Tunafanyaje? Kwanza utabonyeza start bar, then utafungua setting. Unaweza kufungua setting kwa kutumia shortcut Windows plus I. Baada ya hapo bonyeza account. Ukishabonyeza account, nenda moja kwa moja sehemu palipoandikwa families and other users. Kwa utagusa families and other users. Baada ya hapo, safari hii hatuta add hii family member, tutakuja kumu add someone else tayari hapo, na huyu mtu tunamhitaji tuje tumu add local, yani hatuhitaji tuje tumu add kwa njia ile Microsoft account yake. Kwa hiyo tutabonyeza hapa I don't have this person sign in information. Kwa hiyo tutabonyeza hapo chini kwa ajili ya kutokumu add mtu wa kutumia email yake au Microsoft account. Baadaye nitakuja hapa chini add users without account, Microsoft account. Nitakuja kubonyeza chini hapo badala ya kutia email au kutengeneza email mpya. Baada ya hapo naambua nani atakwenda kutumia hichi kifaa. Kwa maana yake litakuwa ni jina ambalo nalichokeza mwanzo. Labda tum save nani, tumwandike hapa Bin Aziz, atakuwa ndo account name yetu itakavyokuwa. Maana yake akiwasha pale kwenye sign in option itakuja jina la yule mtu au yule mtumiaji wetu. Kwa tunaandika Bin Aziz hapa. Then kama tunahitaji kuifanya kuwa secure basi tutaandika password. Kama hutaki unaweza kubonyeza next. Kwa kuwa tunataka kutia password tunaandika password zetu hapo. Kwa tunaandika password zetu. Kwa ukiingiza password kutakuwa na hint nyingine ambayo itakufanya wewe uandike baadhi ya maneno ili ikitokezea kwamba umesahau ile password basi ujaze zile taarifa zako kwamba kama umesoma wapi, jina lako au umezaliwa wapi. Unachagua maswali unayoyahitaji ambayo yatakuwa ni common kwako kwa ajili ya kuja kufanya nini, kwa ajili ya kuyajibu, ambayo wewe unajua kwamba swali hili jawabu yake hii na swali hili jawabu yake, kwa sababu utakuwa ni kama ni historia yako, ulikuwa nani, jina lako, kitu kama hicho maana yake. Kwa utachagua baadhi ya maswali na utayajibu yawe ni common, maana yake wewe unayakumbuka kitu kama hicho. Ukishamaliza kuyajibu maswali yote ambayo mwenyewe umeyachagua, hapa umekuwekea option tatu. Ukishamaliza kuyajibu maswali hayo, basi utakuja utabonyeza next ili uwe umeshamaliza kutengeneza hiyo account. Kwa hiyo kama unavyoona account yako tayari tushatengeneza hiyo hapo. Tunataka tukaione kule katika kuingia. Sasa ingiza lock hichi kifaa chako na uchague account mpya ambayo umetengeneza na uanze kuitumia hiyo account. Sasa utaitumiaje?
Bonyeza Windows plus L kwa kutia lock kompyuta yako.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo tunakwenda kwenye account yetu ambayo ni local account Bin Aziz. Kwa tutaiandika ile password ambayo tumeitengeneza kule, tutabonyeza enter. Kwa hiyo utaiona ina nini desktop tofauti. Je, unahisi kuna umuhimu gani wa sisi kutengeneza akaunti nyingi kwenye kompyuta moja? Hayo yatakuwa ni maelezo yetu katika video inayofuata. Usisahau kwamba hii video imetengenezwa na Abdullah. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare video zetu. Karibu tena M Hatari TV.